Kwa moja utatujuza leo ni Alhamisi tulivu kama ambavyo nilianza kusema, lakini tutazungumza hasa juu ya nini siku hii ya leo?
Ndio. Kipindi kilichopita tuwakumbushe wapendwa wasikilizaji, lakini hata we Rose dada wa upendo, kwamba kwa kuwa ilikuwa ni Alhamisi tunaelekea kwenye adhimisho la Pentekoste, tulilifafanua vizuri hilo adhimisho la Pentekoste ambalo katika makanisa au maparokia mengi wana pia hata ibada yake ya kesha, na hata kabla ya kuadhimisha hiyo ibada ya kesha wana hata novena, siku 9 za maandalizi ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo tulijifunza juu ya Pentekoste, na kwa siku ya leo tukitambua kwamba ile Pentekoste imepita, Pentekoste ambayo ilihitimisha Pasaka, na sasa tunasema kwamba tupo kipindi kipya.
Ndio.
Sio kipya kabisa kwa sababu tulishakianza wakati tulipomaliza Noeli kwa sherehe ya kubatizwa wa Bwana, basi tulikuwa na majuma 7 ya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tunaendeleza yale majuma ya kawaida. Kwa hiyo nimeona vyema tujikumbushe juu ya kipindi hicho kipya ambacho au cha mwendelezo, lakini tunapojifunza kuhusu hicho kuna sababu hata ya msingi ya kukihimiza. Tunatambua kwamba kuna mifano iliyotolewa na Yesu ilikuwa kweli inagusa undani wa maisha ya watu. Alikuwa anakazia ukweli wa mambo yaliyofanyika kwa wasikilizaji wake wa wakati huo, lakini ambayo yanatufuata sisi wa wakati huu. Hayo ni mambo ambayo alikuwa anayaibua kutoka katika uhalisia wa maisha ya kawaida ya hao watu. Na kwa hiyo basi hata kipindi hiki cha mwaka wa kawaida wa kanisa, hata kama unaitwa kawaida, una upekee wake kwamba hakikosekani kuadhimisha mafumbo ya kimungu, lakini basi hayo mafumbo ya kimungu yatadhihirika katika ukawaida wa maisha ya waamini. Na basi katika kipindi hiki waamini wanazidi kualikwa, wanaalikwa mosi kusikiliza bado neno la Mungu, lakini pia wanaalikwa kuangalia matukio ya imani na waangalie matukio yote kwa imani, matumaini na mapendo, ili waendelee kulishangaa fumbo la maisha ya Mungu, maisha yale ambayo yanadhihirika katika siku zote za maisha ya mwanadamu.
Sawa, na pengine tufahamu kwa nini mada hiyo iwe muhimu kwa sasa na sio kipindi kingine cha kanisa.
Ndio tumeshatanguliza kidogo hapo mwanzo, lakini niseme kwamba baada ya maadhimisho ya kipindi cha Pasaka na sherehe kuu hiyo hiyo ya Pasaka ambayo tunasema kwamba ni kitovu, ni amana na ni chemchemi ya imani, basi ni chemchemi pia matumaini na mapendo ya watu wa Mungu. Mama Kanisa anaendelea sasa kuadhimisha hiki kipindi tunachosema kwamba cha kawaida cha mwaka. Hiki ni kipindi ambacho kwa kweli Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, kama ambavyo hata Yohane Mbatizaji alimtambulisha Yesu, anatembea pamoja na kati ya waja wake, watu wake, huku akiwatakatifuza ili waweze kuwa kweli mashuhuda na waweze kuwa chombo cha ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Ujenzi ule ambao unaosimikwa katika ukweli, umoja, msamaha, uvumilivu, huduma, maadili na mshikamano. Hizo zote ni alama ya ufalme wa Mungu unaojengwa kati ya watu. Na ndio maana kwa mfano katika sala ya Mtakatifu Francis wa Asizi atapenda kweli kusema kwamba sisi tuwe chombo cha amani ya Mungu. Na rangi ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka wa kanisa kwa kweli ni kijani, alama ya matumaini. Hii ni sehemu ya mabadiliko ya liturujia ya kanisa yaliyoletwa na Mtaguso wa Pili wa Vatikano. Kabla ya Vatikano, katika kipindi hicho cha kawaida haikuwa lazima kutumia rangi ya kijani. Na hiki basi ni kipindi ambacho tunasema waamini wanazidi kuhamasishwa kurutubisha imani yao, matumaini na mapendo yao walionayo kwa Mungu, waboreshe hata mahusiano na mafungamano yao na Kristo Yesu pamoja na kanisa lake kwa njia ya neno la Mungu, sala na masakramenti ya kanisa. Kwa hiyo kadiri ambavyo muamini anavyokuwa na mahusiano mema ya Kristo, tunaamini kwamba hata yale maisha yake halisia yanageuzwa, yanaboreshwa, yanakuwa na mvuto zaidi kwa sababu yanabeba alama ya Kristo mkombozi wetu.
Asante baba, wakati unazungumza hapo na mimi nikapata swali. Licha ya huu mtaguso wa pili wa Vatikano, tunaamini na tunaelewa ya kwamba kiongozi wa kanisa Katoliki ni Baba Mtakatifu. Sasa kwa Baba Mtakatifu Francisco anawaza nini juu ya mwaka huu wa kawaida wa kanisa?
Niseme kwamba Baba Mtakatifu Francisco hasa wakati wa sala ya Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican Jumapili, wakati huo ilikuwa Jumapili ya 11 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B wa kanisa. Hapo tuko tarehe 13 mwezi wa 6 2021. Juu ya mwaka wa kawaida wa kanisa alisema hivi kwamba kwa njia ya mifano mbalimbali iliyotolewa na Kristo Yesu katika mahubiri yake, wakati huu basi kanisa linarejea tena katika kipindi hicho cha kawaida. Na mifano iliyotolewa na Kristo Yesu ilikuwa kweli inagusa undani wa maisha ya watu kama nilivyosema hapo awali.
Ndio.
Alikuwa anakazia ukweli wa mambo uliofahamika, ukweli wa mambo ambao uliwafikia wasikilizaji wake. Haya ni mambo ambayo alikuwa anayaibua kutoka katika uhalisia wa maisha yao ya kila siku. Yesu kwa mfano anakwenda harusini Kana. Katika tukio lile basi anatoa kitu cha pekee, fundisho kubwa ambalo linatusaidia hata hivi leo. Huu basi tuseme kwamba tunapoazimisha huu mwaka wa kawaida wa kanisa, unakuwa ni mwaliko mwingine kwetu waamini kusikiliza, kama tulivyosema, kusikiliza kwa makini neno la Mungu, kuangalia matukio mbalimbali kwa jicho la imani, matumaini na mapendo kama tulivyodokeza, ili basi tuseme kwamba tushangae Yesu anayetenda katika siku zetu, lakini tusibaki katika mshangao. Hicho tunachoshangaa katika udhihirisho wa mafumbo ya Mungu kiweze pia kupata mshabiano katika maisha yetu ya kila siku. Huo ndio ni uongofu endelevu.
Naam, asante baba. Pengine tufahamu kwa nini Baba Mtakatifu anakifananisha kipindi cha kawaida cha liturujia na uhalisia wa maisha.
Niseme kwamba wakati ambapo katika kipindi maalumu, vipindi vile maalumu, maanake hapa namaanisha Majilio na Noeli, Kwaresima na Pasaka, kwa kweli pale tunatafakari zaidi ukombozi unaotendeka ambao mlengwa wake ni mwanadamu, lakini anayetenda kwa kiasi kikubwa ni Mungu. Katika kipindi cha kawaida sasa, basi hapa tunatafakari matukio ambayo yanaambatana na kuficha uwepo wa lile fumbo la Mungu katika maisha lakini ya watu wake wa kila siku. Na kwa sababu hiyo basi Baba Mtakatifu anawaalika waamini, anatualika sisi waamini tufungue macho yetu. Tunapofungua macho yetu ya kiimani na tuanze tena kumtafuta Mungu katika kazi ya uumbaji, kama ambavyo alipenda kusema hata Mtakatifu Inyasi wa Loyola, jambo hilo ambalo hata analisisitiza Mtakatifu Toma wa Aquino, kwamba Mungu sisi tunaweza kumfahamu ukweli wake kwa namna nyingi, hata kupitia uumbaji, matukio ya kila siku ya maisha. Na juu ya hilo basi hata mababa wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano walisema hivi kwamba Mama Kanisa Takatifu huchukulia wajibu wake wa kuadhimisha kwa kumbukumbu takatifu kazi ya ukombozi wa Bwana harusi wake aliye Mungu katika siku zilizopangwa katika mwenendo wa mwaka mzima. Kwa hiyo licha ya kipindi cha kawaida kuhimiza matukio halisia ya maisha ya wana wa Mungu, basi lakini mafumbo ya Mungu yanapewa kipaumbele, yanazidi kufafanuliwa. Na hapa tunaweza hata kutoa mfano kadhaa. Kwa mfano, kanisa linaadhimisha Jumapili au Dominika ambayo ni siku ya Bwana. Hii tunatambua kwamba ni siku ya Mwenyezi Mungu alipokamilisha kazi ya uumbaji na kujipumzisha. Ni siku ya Kristo Yesu kwa sababu kanisa linakumbuka ufufuko wake uletao uzima wa milele. Ni siku ya kanisa kwa sababu waamini wanakusanyika kuadhimisha liturujia ya neno la Mungu na Ekaristi Takatifu, tayari kujisadaka, yani kutoa maisha yao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wengine wa Mungu. Hicho ndicho kile kipengele cha ushuhuda wa maisha. Kwa hiyo tuseme kwamba siku hiyo tutakapoadhimisha kwamba ni siku ya Bwana Dominika, ni kweli Mungu anaadhimishwa, lakini mwanadamu pia anatakatifuzwa.
Sasa baba, napata gagaziko kidogo. Ikiwa Jumapili za mwaka wa kawaida nazo ni siku ya Bwana, Ni lini hasa tunatafakari maisha halisia ya waamini?
Ni kweli ulichokisema ni kina ukweli wake, na ni nzuri kwamba tuhoji kwamba kama siku zote tena siku zote ni za Bwana, sio ni zawadi yake. Lakini basi wakati ambapo Bwana tunamtafakari katika hizo siku zilizo zake, Mungu haachi hata sisi kutupatia nafasi katika hizo siku zake.
Ni kweli.
Na ndio maana tunasema kwamba kweli Jumapili hata kama tunaita siku ya Bwana, ni siku pia ambayo wanadamu kwa sababu hii inapaswa kuwa ni siku ya mapumziko kwa walio wengi.
Ndio.
Hivyo ni siku mwafaka ya kutafakari kuhusu mambo ya nyakati. Na katika mzunguko wa mwaka mzima kweli mama kanisa anakunjua, anafunua, anaelezea hilo fumbo la Kristo Yesu tangu umwilisho kwa kuzaliwa hadi kupaa mbinguni mpaka siku ya Pentekoste na kungojea kwa tumaini lenye heri kurudi kwake huyo Kristo ili kuwahukumu wazima na wafu, na wala ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kwa hiyo ni mzunguko ambao sisi tunaadhimisha mafumbo ya Mungu, lakini tunapoadhimisha mafumbo ya Mungu kama tulivyosema, lengo lake kwamba sisi tukue zaidi katika imani, tuweze kuadhimisha hizo ibada mbalimbali kwa moyo mkunjufu na tuweze kutakatifuzwa. Ni katika basi muktadha huu basi kanisa linawafungulia na kuwashirikisha waamini wake utajiri na uweza wa mastahili ya Bwana wake. Mimi kila nitakapoenda kwenye adhimisho la kanisa la kiliturujia, iwe kwamba katika mwaka wa kawaida wa kanisa au nyakati zile tulizosema vipindi maalumu kama Majilio na Noeli, Kwaresima na Pasaka, kwa kweli lengo lake ni sisi tuzame katika hilo fumbo la Mungu na tuweze kupata mastahili kwa maadhimisho yanayostahili.
Ndio. Na Pasaka.
Na basi kwa njia hii basi uwepo wa mafumbo hayo kweli utakuwepo nyakati zote, ili kwamba waamini tuweze kuchota na kujazwa neema ya wokovu. Utaona kwa hiyo kwamba maadhimisho yote lengo lake sisi tupate wokovu ambao Mungu ametuandalia, Mungu aliudhihirisha katika Kristo, nasi tumeupokea kutoka kwa Kristo na tunaendelea kuushuhudia katika nyakati zetu.
Asante baba kwa ufafanuzi mzuri, na nikushukuru pia msikilizaji ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia kipindi hiki cha Mungurumo wa Sifa kwa masafa ya 90.8 bila kusahau 105 kwa nje ya Dodoma. Lakini zaidi pia unatufuatilia katika ukurasa wetu ule wa YouTube Mwangaza Digital. Tunaamini kuna mengi ambayo unaendelea kuyapokea. Ikiwa utakuwa na swali, tuma basi ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735787820. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa mara baada ya sala Malaika wa Bwana na maneno kutoka studio. Karibu sana, tuendelee kushirikishana tone la upendo, tuendelee kumtafuta Mungu.
Dakika ni ya 8 mara baada ya saa 6 kamili mchana. Msikilizaji, tumerejea tena katika saa ya tatu na ya mwisho wa kipindi cha Muungurumo wa Sifa kuelekea saa 7 kamili mchana. Ikumbuke tu kwamba tupo katika kipengele kile cha liturujia. Kama ilivyo ada, basi siku ya Alhamisi tunajifunza kuhusiana na liturujia, na tunaye baba misionari ambaye anatufundisha siku ya leo juu ya mada ya mwaka wa kawaida wa kanisa. Ikumbuke tu kwamba ni mara baada ya kumaliza kipindi cha Pasaka, sasa tumerejea katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Kipindi hiki kikoje na kina vitu gani ndani yake? Ndivyo ambavyo basi kwa siku hii ya leo anatufafanulia baba misionari. Naitwa Ndahani Lugunya, bado upo pamoja nami na Rose James Kipeleka, bila kumsahau Nemes Victor Michael nyuma ya kamera na baba misionari. Rose James, kwako.
Abe. Kwangu studio.
Kwako studio.
Sawa, tumerejea msikilizaji, na nikukumbushe tena na tena nafasi ni yako, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735787820. Ikiwa utakuwa na swali, utuambie ni kutokea wapi na swali lako ni lipi katika mada mezani tunapozungumzia kipindi cha mwaka wa kawaida, kipindi cha mwaka cha kawaida. Hivi ni kipi ni sawa?
Kipindi cha kawaida cha mwaka
Asante. Kipindi cha kawaida. Kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa.
wa kanisa.
Hapo imekaa vizuri. Basi kabla ya kwenda mapumziko mafupi, tulipata nafasi ya kushiriki kwa tafakari, na baada ya hapo tukasali sana Malaika wa Bwana na maneno kutoka studio, na tumerudi tena. Na tamani tuendelee mbele baba.
Karibu.
Na katika kuendelea kwetu mbele, licha ya Jumapili hiyo ambayo tunasema ndiyo siku ya Bwana, matukio gani mengine ambayo yanaadhimishwa wakati wa mwaka wa kawaida wa kanisa?
Tunasema japokuwa kweli kuna tunakiita ni kipindi cha kawaida cha liturujia, basi ni kipindi ambacho kwa kweli pia kina sikukuu kadhaa za Bwana.
Ndio.
Sikukuu hizo ni kama zifuatazo. Kuna sherehe ya Utatu Mtakatifu ambayo katika mwaka huu wa kanisa tutaiadhimisha Jumapili ijayo hii tarehe 4 ya mwezi huu wa 6.
Tarehe 4. Ndio.
Lakini pia tunatambua kwamba Alhamisi baada ya hiyo sherehe ya Utatu Mtakatifu ndipo ambapo tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Kristo.
Na damu.
Awali sherehe hii iliitwa Corpus Christi, lakini basi kwa wakati wa karibuni kutokana na marekebisho yaliyofanyika ya kiliturujia, basi sherehe hiyo ya mwili wa Kristo imeunganishwa na ile ya damu ya Kristo na kuadhimishwa kwa pamoja, na kwa hiyo inaitwa ni sherehe ya Corpus et Sanguis Christi. Na sherehe nyingine basi ni sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Baadaye pia kuna sherehe ya Kristo Yesu Kristo Mfalme ambayo inahitimisha kikawaida ule mwaka wa kanisa. Lakini pia ndani bado ya hiki kipindi cha mwaka wa kawaida wa kanisa tunatambua kwamba ndipo ambapo tunaazimisha pia kwa mfano sikukuu ya Bwana Kung'ara Sura tarehe 6 Agosti. Kuna sikukuu ya kutukuka kwa msalaba tarehe 14 Septemba, na pia kuna sikukuu za kutabarukiwa kwa makanisa yale makuu, Bazilika la Laterano, Bazilika la Mtakatifu Petro, Bazilika la Mtakatifu Paulo na Bazilika la Maria Mkuu, ambayo hayo yote manne yako pale Roma. Na kwa kuadhimisha basi katika mzunguko huo wa kila mwaka mafumbo ya Kristo Yesu, basi kanisa kwa kweli tunasema kwamba humheshimu kwa upendo mkuu Bikira Maria pia mama wa kanisa. Kwa tunaazimisha sherehe za Bwana, lakini pia tunaazimisha hata sikukuu au sherehe ambazo zinaendana na mama Bikira Maria. Na kuna sikukuu zingine tunatambua kwamba kuna zile za watakatifu, kuna wale mashahidi wa kiimani, na zitaadhimishwa hizo sikukuu za watakatifu na mashahidi katika ngazi ya sikukuu au ngazi ya sherehe, ngazi ya kumbukumbu na ngazi ya kumbukumbu ya hiari. Kumbe basi mama kanisa katika vipindi mbalimbali vya mwaka wa kanisa na kadiri ya utaratibu wa kimapokeo, basi anatimiza wajibu wake, wajibu hasa ule wa kuwakomaza, kuwaivisha waamini kwa njia ya matendo ya kiroho na kimwili, kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya sala pamoja na matendo ya huruma kiroho na kimwili. Lakini pia kuna hata nyakati ambazo tunatambua kwamba tunaadhimisha vizuri sana toba na uongofu wa ndani. Hilo tunaambiwa na ile hati ya liturujia inayoitwa Sacrosanctum Concilium namba 102 hadi namba 105.
Na basi pengine baba tufahamu kipindi hicho cha mwaka wa kanisa hapo awali kiligawanyika vipi?
Kama inavyofafanuliwa na kanuni za jumla kwa kweli au kanuni mpya za kiliturujia, kipindi hiki cha mwaka ambacho kwa Kilatini tunaita Tempus per annum, kwa kweli kimegawanyika katika sehemu mbili, sehemu ambazo urefu wake hutofautiana mwaka na mwaka kutegemea tarehe za Pasaka, na iligawanyika katika kipindi baada ya Epifania na kipindi baada ya Pentekoste. Vipengele vya misa za Jumapili baada ya Epifania ambavyo havikusomwa kwa sababu labda viliingiliwa na Kwaresma, hivyo vilitumika kabla ya Jumapili ya mwisho baada ya Pentekoste, kwani kipindi kati ya Epifania na hiyo Jumapili ya siku ya Alhamisi, Jumapili yenye liturujia ya aina ya pekee kwa ajili ya misa na ofisio. Ofisio tunamaanisha zile sala za nyakati, basi zote vilijumuishwa pamoja vikatengeneza hicho kipindi cha mwaka wa kawaida wa kanisa.
Baba, wakati unazungumzia mgawanyiko na mimi nikapata swali. Mara zote inapotokea mabadiliko na mambo ya hapa na pale, lazima tunapata changamoto fulani fulani tunakumbana nazo. Pengine mgawanyiko huo ulikuwa na changamoto yoyote?
Changamoto hazikosekani, na ndivyo ambavyo hata tunaposema kwamba mwendelezo Wa uboreshaji wa kiliturujia, daima tuseme maboresho yametokana kutokana na changamoto ambazo katika kuadhimisha mambo fulani yalikuwa yaendi vizuri. Na tuseme kwamba endapo Pasaka kweli iliwahi Jumapili mbili tu ya hizo sita, basi iliweza kuadhimishwa kweli, ni sawa. Lakini kipindi cha Pentekoste kwa upande wa pili kinaweza kuwa hata na Jumapili 28 tu katika huo mgawanyo wa zamani. Bali kulikuwa pia hata na kanuni za kiliturujia, zile sala ambazo naposema kanuni hapa namaanisha nini? Katika kila azimisho la misa mtaona pale kuna mjumuiko wa antifona ya mwanzo, kuna sala ya mwanzo ambayo inaitwa collector, na baadaye kuna sala baada ya sala ya vipaji, kuombea vipaji, kuna sala baada ya komunyo.
Ndio.
Hizo zote katika mtiririko wake wote, basi hiyo inakuwa ni kanuni moja. Kwa hiyo katika huo mgawanyo wa zamani, kanuni hizi za kiliturujia zilikuwa 24 tu kwa ajili ya Jumapili baada ya Pentekoste. Ilikuwa 24 tu, sio kama nyingi kama zilivyo sasa. Na hivyo basi kanuni hizi ambazo ilikuwa inatokea kwamba hazitumiki katika kipindi baada ya Epifania, ndizo kama tulivyosema awali zilichukuliwa kama za Jumapili zilizoahirishwa kati ya Jumapili ya 23 hadi ya 24 baada ya Pentekoste. Na hii hata hivyo basi alikuwa suluhisho la kufaa. Uhesabu wa hizi Jumapili kama Jumapili baada ya Pentekoste unatokea kwanza katika vitabu vya liturujia vinaitwa vya Kifrank. Hapo manake tuko kwenye karne ya 8. Lakini kabla ya hapo Jumapili hizi kwa kweli zilihesabika kwa kuhusianishwa na sikukuu mbalimbali za baada ya Pentekoste. Tutoe mfano kidogo. Kitabu cha Injili kutoka karne ya 7 hicho kiliitwa Wurzburg Kamsi, kwa sababu kiliandikwa Ujerumani. Kwa Kiswahili tungeweza kusema inakuja Wurzburg, ambacho kinaeleza liturujia ya mji wa Roma na kina majuma mawili baada ya Pentekoste, majuma 7 baada ya sikukuu ya watakatifu Petro na Paulo, baadaye Jumapili 5 baada ya sikukuu ya Mtakatifu Laurenti, na Jumapili zingine 7 baada ya sikukuu au kumbukumbu ya Mtakatifu Sipriano, ambayo kwa wakati wa zamani iliazimishwa Septemba 14, ambayo kwa sasa sio tena tu sikukuu ya Mtakatifu Sipriano, lakini ni sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Badala ya sikukuu ya Mtakatifu Sipriano kwa mfano, vyanzo vingine juu ya sakramenti vilikuwa vinachagua sikukuu ya wale malaika wakuu ambayo kikawaida tunaiazimisha Septemba 29 kama vigezo vya kugawa au kuhesabu hadi Jumapili ya 9 baada ya hiyo sikukuu ya malaika, ambayo ilikuwa na umuhimu wake kwa katika safari ya waamini. Tunapoadhimisha malaika tunaadhimisha tukio lile ambalo Mungu anatupatia wasaidizi wa kutusindikiza katika safari ya imani. Lakini basi tunatambua kwamba hizo nyakati za kale, baada ya kuanzisha hizi sikukuu, kwa mfano ya Utatu Mtakatifu, kulikuwa pia na uhesabu wa majuma yaliyokuwa yanaitwa baada ya Utatu Mtakatifu, na hii ilikuwa inachukuliwa hata na makanisa ya marekebisho. Makanisa marekebisho maanake hapa tuko kwenye karne ya 16, na bado basi inatumiwa hata na makanisa hayo mpaka leo, hiyo kanuni ya majuma baada ya sikukuu ya Utatu Mtakatifu, ambayo kwa Kilatini walikuwa wanaita Post Festum Sanctissime Trinitatis. Lakini basi hayo yote, mageuzi hayo yana maana hata kama tunayaita kwa sasa ya zamani, kwa wakati huo yalifanya kazi nzuri tu ya kuandaa watu kuazimisha vema mafumbo ya Mungu, lakini kama tulivyosema pia maadhimisho yaliyomhusu Bikira Maria na watakatifu wengine.
Na changamoto hizi kwa nyakati hizo zilipata ufumbuzi au bado zilibaki mpaka wakati huu?
Basi tuseme kwamba pia katika kiliturujia tunaposema nyakati hizi hatumaanishi tu labda hii miaka ya 2000, na tunaposema nyakati hizi kiliturujia tunawaza hasa kutoka Kwenye mtaguso wa pili wa Vatikano ule uliofanyika toka mwaka 1962 hadi 65, kwa sababu nyakati hizo Papa Paulo wa sita alifanya marekebisho makubwa ya kiliturujia pamoja na kama vile ambavyo mtaguso ulivyoagiza. Na basi katika huo utaratibu mpya na huo utaratibu mpya, maanake hapa naongea wa mwaka 1969, hapo majuma baada ya Jumapili ya ubatizo wa Bwana hadi Jumatano ya Majivu, na Jumapili toka Jumatatu ya Pentekoste hadi mwanzo wa Majilio, hayo ndiyo kwa umoja wake yanahesabika kama kipindi cha kawaida cha mwaka wa liturujia. Na kwa hiyo haya majuma ya kawaida yanafikia 33 au 34 katika kipindi hicho chote. Kwa nini wanasema 33 au 34? Mtagundua kwamba ile Jumapili tunayoita ya 34, hiyo hiyo ndio pia inakuwa ni sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme.
Yesu Kristo mfalme.
Hasa basi tuseme kwamba katika Jumapili ya mwisho fumbo la Kristo katika utimilifu wake huadhimishwa, ndio hiyo sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme. Kwa hiyo kile ambacho mwandishi mmoja wa kiliturujia, mwanaliturujia mmoja anaitwa Jonel, yeye aliandika kwamba kabla ya utaratibu huu mpya wa mwaka wa liturujia bado kuna hata usahihi wa kuzielezea hizo Jumapili katika vipindi hivyo vya kawaida. Labda wakati mwingine tutaweza kuwaza vizuri, lakini yeye anachosema Jonel, anasema kwamba Jumapili hizo 33 au 34 ni Jumapili katika hali kamilifu, hazina maelekeo mbadala, bali zinaweza tu kubeba ile asili yenyewe ya Jumapili ya Kikristo, kama vile tulivyowahi kusema hapo awali kwamba hizo Jumapili ni zinaadhimishwa kama siku ya Bwana kama ilivyoletwa kwetu katika mapokeo ya kanisa. Na kila mmoja ya hizo Jumapili tumesema 33, 34, kwa kweli ni Pasaka, na kila mmoja tunasema ni sikukuu, hata kama tunasema ni Jumapili katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, kwa kuwa kila Jumapili ni Pasaka, kwa hiyo kila Jumapili ni sikukuu. Kwa hiyo kila Jumapili basi ina sala, ina masomo na ina nyimbo zake hata za pekee. Na katika siku za juma za huo mwaka wa kawaida tuseme kwamba kwa kweli kuna sala, pia kuna nyimbo ambazo zinaweza kuchukuliwa kutoka katika kanuni zile za majuma 34 ya misa kama ambavyo mwadhimishaji anavyopenda. Labda iwe sikukuu au kumbukumbu ya mtakatifu fulani, basi hiyo sikukuu na kumbukumbu inapewa kipaumbele.
Kitabu hiki kipya cha masomo baba kina upya wowote?
Kina upya tena mkubwa tu. Tunasema kwamba kitabu hiki kipya cha masomo ya misa kwa bahati nzuri kinatoa hata maelezo muhimu juu ya Jumapili hizo ambazo zinavyopaswa kuhesabiwa. Na Jumapili baada ya Epifania ambamo tunaazimisha ile sikukuu ya ubatizo wa Bwana, kwa kweli kinadharia tuseme kwamba inachukuliwa kama Jumapili ya kwanza ya kipindi cha kawaida. Na basi liturujia halisia, yani proper ya juma la kwanza linaanza. Hata hivyo basi Jumatatu tu inayofuatia tayari tunakuwa katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa kiliturujia baada tu ya ile Jumapili ya ubatizo wa Bwana. Na baada ya Jumanne kabla ya Jumatano ya Majivu kuna kukatisha kipindi cha kawaida kama ilivyo katika Jumapili baada ya Epifania. Na kinadharia basi tunasema kwamba ni kweli moja ya hizi Jumapili 33, 34 za kipindi cha kawaida basi zinaweza kuathirika, lakini hazitaathirika sana kwa sababu katika ujumla wake zitafanya hiyo jumla ya Jumapili za kipindi cha mwaka kuwa 34, hata kama ndani ya hizo Jumapili 34 tunatambua kwamba kuna Jumapili zingine tunaacha yale masomo na sala zake za kawaida, tunaadhimisha hiyo sikukuu. Kwa mfano, Jumapili ya tarehe 4 mwezi Juni tutaacha yale masomo ya Jumapili, tutaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Hatutaki kusema kwamba tunapunguza zile Jumapili 34, lakini tunaadhimisha tukio jingine ambalo pia linaadhimisha mafumbo ya Bwana. Kwa hiyo kanisa halifanyi makosa kuchukua Jumapili fulani kuadhimisha sikukuu fulani au sherehe fulani.
Itambulike kwamba ikiwa mwaka husika una majuma kwa mfano 33 tu, juma moja la kipindi cha kawaida linaweza hata kuelezewa tofauti na kupewa maana mpya. Na kama kwa mfano juma la Jumatano ya Majivu ni juma la tano, basi juma la saba linaanza na Jumatatu baada ya Pentekoste. Maelezo haya yanaweza kutuchanganya kidogo, lakini ni mlolongo wa kiliturujia ambao kwa mtu anayefuatilia vizuri mambo ya kiibada atagundua kwamba maboresho yaliyofanyika katika kalenda ya kiliturujia yameturahisishia sana namna kuzipangilia hizo Jumapili. Na lengo kwa kweli ni daima litakuwa ni kuboresha maadhimisho haya ya kiliturujia, na maudhui yake yatabaki pale pale kwamba tunaadhimisha mafumbo ya Bwana kadri ambavyo yanavyoelekezwa na kanisa. Lakini pia kama nilivyosema, tutaadhimisha pia hata maisha ya watu wengine ambao yalikuwa ya mfano mzuri wa kiimani na kimaadili. Hapa namaanisha zile sikukuu za watakatifu mbalimbali.
Sawa, basi dakika ikiwa ni ya 26 mara baada ya saa 6 kamili mchana, msikilizaji, tunazidi kusonga mbele katika kipengele hiki cha liturujia, na kwa siku ya leo basi mada iliyopo mezani ni mwaka wa kawaida wa kanisa. Na tamani basi kabla baba hajakwenda kuhitimisha kile alichokiandaa, ni kuruhusu kwako Rose James Kipeleka aweze kupitia maswali ya wasikilizaji wetu, akipata nafasi aweze kuyajibu, na mara baada ya hapo tumruhusu aweze kuhitimisha kwa kile ambacho ametuandalia kwa siku hii ya leo.
Sawa, nisome jumbe fupi ambazo zimetumwa kutoka kwa wasikilizaji wetu kwa baba aliyeko studio. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Milele amina.
Gerard kutoka Dodoma Chang'ombe anaomba kuuliza swali. Katika ibada ya misa takatifu waumini tunatakiwa kufanya ishara ya msalaba ngapi? Japo ametoka nje kidogo ya mada lakini
Amna, ni mada inayohusu liturujia. Sasa sijui nisemeje. Huyu swali lake ni zuri, ila basi tungeweza pia hata kumwelekeza vizuri zaidi. Sijui anafanyeje kuhesabu kwamba amefanya ishara za msalaba ngapi. Ndio.
Labda nifafanue.
Lakini tu pia natambua kwamba hata kuna wengine wanazidisha, hata sehemu ambayo haikutakiwa apige ishara msalaba
Ndio.
Anafanya ishara
anapiga. Hata natambua kwa mfano hata ya kupiga magoti, mtu mwingine anaingia kwenye kanisa ambalo halina ekaristi, lakini hapo hapo anapiga magoti.
anapiga magoti.
Kwa hiyo basi ni kitu ambacho cha basi tuseme nyakati ambazo ni za pekee ambazo alama ya msalaba inatumika katika ibada.
Anapiga goti na ishara ya msalaba.
Hata ninyi watangazaji tutasaidiana hapa. Tunatambua kwamba kwa kweli ibada ya misa takatifu ambayo kikawaida kabla ya kuanza hii ibada tumezoea tunasali sala kwa mfano ya Malaika wa Bwana au Malkia wa Mbingu.
Ndio.
Na katika utaratibu wa kawaida wa sala za Kikatoliki tunapenda kuanza kwa njia ya msalaba, sio?
Ndio.
Kwa hiyo huenda hata kabla ya kuanza misa rasmi mtu alishaanza kupiga ishara msalaba wakati anasali hiyo Malaika wa Bwana au Malkia wa Mbingu, sio?
Au sala ya asubuhi pia.
Au sala ya asubuhi nyumbani tena aliposali amesali, au kama imesaliwa kanisani basi imetanguliwa na njia ya msalaba. Lakini basi kwenye misa takatifu maeneo ambayo ishara ya msalaba yanatumika sana, tunatambua kwamba padre na watumishi baada ya wakishaingia, wamefika altareni, wamefanya yale maandamano, ibada itaanza rasmi kwa ishara ya
Ishara ya
Ishara ya
msalaba.
msalaba.
msalaba
Padre anasema kwamba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Hiyo ni ishara ya msalaba ya kwanza. Sasa kuna ishara zingine za msalaba ambazo haziwahusishi kwa mfano Wakristo wote. Kwa mfano kabla ya kusoma Injili kuna mapadre wengine au mashemasi wengine wanaposali ile sala ya kujiandaa kwao kwenda kusoma Injili wanaweza hata kufanya ishara ya msalaba. Lakini ile ishara ya msalaba haiwahusu waamini wote. Lakini tunatambua kwamba padre atakapoanza kusoma Injili, sisi wote tutarudia, tutaweka ishara ya msalaba, tutaweka kwenye paji la uso, tutaweka kinywani na tutaweka wapi?
Kifuani hapo.
Kifuani.
Kifuani. Na hizo alama zote zina maana yake. Sehemu nyingine ambayo tutatumia hiyo alama ya msalaba, mtaona kwamba hata kama sio waamini wote, wakati wa mageuzi konsakrasio, padre anaposoma yale maneno ya kugeuza, anasema ili viwe kwetu mwili na damu ya Kristo.
Mm. Mwili na damu ya Mm.
Ile ishara ataifanya padre tu, hawafanyi watu wote. Lakini mara kadhaa katika maadhimisho nimeona tena na mtu fulani kule kwenye kona na yeye anafanya ishara hiyo ya
Ya
Ya msalaba
msalaba.
msalaba.
Basi inatokea hizo mara kadhaa. Lakini basi ibada itaendelea kama kawaida. Alama nyingine tena kubwa, ishara msalaba itatumika pale padre atakapohitimisha ibada.
Mm.
Kabla ya kuhitimisha ibada, kwa mfano anapochanganya mwili na damu ya Kristo kwa kuvunja hostia, padre pia anapoweka, wakati mwingine anaweka ile hostia, kipande cha hostia kwenye damu ya Kristo kwa umbo la msalaba anatuweka, lakini ile pia haihusu waamini wote.
Mm. Mm. Amen.
Lakini basi ishara ambayo wote wataiweka ya msalaba itakuwa anapohitimisha ibada. Anapotoa baraka anasema kwamba awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hapa inakuwa rasmi hizo alama zimeisha, lakini katika mazoea yetu ya kawaida utaona kwamba wakati mwingine padre akishatoka baada ya hata wimbo wa mwisho,
Tunapiga magoti na kusali tena
tunasali tena, kwa mfano labda sijui tunakimbilia ulinzi wako, na sala itahitimishwa kwa
Mm.
kwa ishara
Kwa ishara ya msalaba.
ishara ya msalaba.
Mm.
Au ishara msalaba tena hata kabla, kwa mfano hata ya baraka ile ya mwisho, kuna mazoea kwamba baada ya sala, baada ya komunyo, utaona kwamba wanakaribisha kusema hebu leteni zaka, leteni zaka na padre atawabariki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna baraka basi padre atatumia sio tu maji ya baraka, lakini pia anawabariki kwa ishara ya msalaba.
Mm. Ya msalaba.
Ila basi alama zile rasmi zinafahamika katika ibada, hakuna haja waamini kuziongeza nyingi zaidi kitu ambacho pengine hata kitakuwa, lakini hata huyu ambaye anayezitumia nyingi sio kwamba anatenda dhambi, lakini kiliturujia anakuwa hajatenda kilicho sahihi.
Mm. Mm. Na hapa hapo niongeze kabla hujauliza kingine. Kabla ya komunyo au kabla ya sisi kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuwa wakati tumepiga magoti. Sasa tunapokwenda kujiandaa kwenda kukomunika, kuna mazoea ya kufanya ishara ya msalaba, na mara baada ya kukomunika pia mimi nimerudi pale kwenye benchi langu, kwenye kiti changu, nimemaliza pale, nafanya ishara ya msalaba, ndo nanyanyuka na kaa kwenye kiti.
Basi ni kweli kwamba kuna hizo desturi kwamba mtu kabla ya kwenda kupokea mwili wa Kristo au mwili na damu ya Kristo anafanya maandalizi ya binafsi ya kumpokea.
Mm.
Kwa hiyo ni sala ambayo anaweza kuifanya. Sasa ndo tuseme kwamba watu wengine hiyo sala wanaifanya pia kwa kujumuisha hiyo alama ya msalaba. Au amepokea Ekaristi Takatifu, anarudi kumshukuru Yesu, angependa hata hiyo sala fupi aihitimishe kwa ishara ya msalaba.
Ishara ya msalaba.
Lakini sio ishara ambazo liturujia inadai.
Mm.
Lakini kwa yule ambaye amezoea amefanya hivyo, sio hatusemi kwamba amefanya sio dhambi kama nilivyosema hapo awali, ila basi kiliturujia anakuwa ameongeza alama au ishara ambayo hata asingeifanya mastahili ya kupokea Ekaristi yangeweza bado kukamilika.
Kwa lugha rahisi naweza nikasema, kama nitakuwa sijakuelewa tofauti baba, napaswa nipige ishara ya msalaba mara mbili.
Tumesema kwamba mwanzo wa
Mwanzo
Mwanzoni
ibada, ibada inapoanza kwenye baraka, lakini pia hata padre anaposema kwamba somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane na Mathayo, pale pia tunajiwekea tunaweka hizo ishara za msalaba katika paji, katika kinywa
na mwisho.
kinywa.
na kwenye kifua tuseme.
Sawa basi, huyu anasema Kristo tumaini letu, samahani niko nje ya mada. Anasema Rozari ya Mtakatifu Gaspari na mafungu mangapi na zinakaa punje ngapi? Kuna kitabu kinachoongoza rozari hiyo na kinapatikana wapi?
Tuanze kwa kusema kwamba kwa kweli ibada kwa damu azizi ya Yesu tunasema ni kweli ni moja ya zile ibada pendevu, ibada moyo zinaitwa au sijui basi. Lakini basi ibada hii inatumika sana kwenye mwezi wa damu azizi ya Yesu, mwezi wa 7, lakini pia tunaweza kutumia muda mwingine wowote, kwa sababu kama ambavyo Mtume Petro anavyosema katika waraka wake wa kwanza, sura ya kwanza aya ya 18 mpaka 19, asema kwamba sisi hatukukombolewa kwa dhahabu wala fedha, bali tumekombolewa kwa damu ya Kristo.
Mm.
Na kwa hiyo kuzingatia ibada hii ni kitu chema.
Hizo sala zinazohusiana zinapatikana katika kitabu cha Mto wa Rehema, na kikawaida popote pale walipo wamisionari wa damu azizi ya Yesu, hicho kitabu kinapatikana. Kwa hiyo kwa muamini ambaye hajui au wamisionari walipo, basi amuulize hata paroko wake, ataweza kumwagizia vitabu hivyo vinapatikana, na tena kwa kuchangia gharama ndogo tu. Lakini basi kwa hapa Dodoma, hapa Radio Mwangaza ndipo ambapo pia kuna ofisi ya hao wamisionari, vitabu hivi vinapatikana. Pale Miuji kwenye nyumba yetu ya malezi vitabu vinapatikana, na kwa walioitigi kwa mfano Manyoni kuna nyumba zetu za misioni vitabu hivi vinapatikana, na sehemu zingine ambazo wamisionari wapo. Basi tunaposali hiyo rozari ya damu azizi, au wakati mwingine wanaita hata kwa Kitaliano Coroncina, kwa kweli hiyo ni tafakari ya mafumbo saba, nyakati zile ambazo Yesu alimwaga damu. Tunaweza kutoa mifano michache tu. Kwa mfano, Yesu anapotahiriwa anamwaga damu. Yesu anapopigwa mijeredi anamwaga damu. Yesu anapowekewa taji la miiba anamwaga damu. Yesu anapochomwa kwa mkuki anamwaga damu.
Kwa mkuki ubavuni.
Kwa hizo nyakati saba ambazo Yesu anamwaga damu ndizo ambazo kwa kweli tunazozisali katika hiyo rozari ya damu takatifu ya Yesu. Na inaweza kusaliwa kwa namna mbili, kwa namna fupi na kwa namna ndefu. Inaposaliwa kwa namna ndefu, basi katika kila fungo likishatajwa lile fungo linaloazimishwa, na basi zinasaliwa Baba Yetu 5 na Atukuzwe 1. Inaposaliwa kwa namna fupi rozari yote ni kinyume chake, tunasali Atukuzwe 5 na Baba Yetu 1.
Moja.
Lakini basi kama ameuliza hata kuhusu kitabu, ni nzuri, akikishakipata ataweza kusali vizuri zaidi. Basi akumbuke kwamba katika fungu lile la saba, lile la mwisho, iwe kwamba tunasali ile ndefu ambayo inatumia Atukuzwe 1 na Baba Yetu 5, lakini katika ile fungu la saba zile Baba Yetu zitasaliwa 3 tu. Na kama ni kinyume chake, yani rozari fupi, yani Baba Yetu inayofuatiwa na Atukuzwe 5, katika hilo fumbo la saba basi atasali hiyo Baba Yetu na Atukuzwe 3. Na hiyo ina maana yake anunue kitabu hicho aweze kujisomea vizuri. Lakini basi hata sasa hivi tunaelekea kwenye mwezi wa saba, redio yetu Mwangaza itakuwa inarusha hii rozari, kwa hiyo ataweza kuisikiliza. Na bila shaka hata katika uboreshaji unaofanyika wa vipindi vya Radio Mwangaza, hata Ijumaa tutakuweza kurusha hiyo rozari, kwa hiyo anaweza kujifunza pamoja nasi.
Na kwenye vitabu hapo nitaka niongeze, bila shaka hata parokia Kisasa hapa vitakuwa vinapatikana na parokia Yudom pia.
Ndiyo, parokia hizo zote ambazo wamisionari wa damu azizi wapo, hivyo vitabu vinapatikana. Jitihada bado inaendelea kufanyika ili kwamba katika zile maduka ya vitabu vya kanisa vitabu hivi vipatikane hata kama ni mbali na walipo wamisionari wa damu azizi.
Asante baba, pengine sasa kwa kuhitimisha, una ujumbe gani hasa tukiangazia mada ya leo, na tunamwachaje msikilizaji ama unamwacha na ujumbe gani?
Basi tuseme kwamba kwa kweli liturujia tukiweza kuiazimisha vizuri inakuwa ni kielelezo cha imani ambayo tunayo katika Kristo, imani kwa Mungu katika nafsi zake tatu. Na kwa hiyo ni mwaliko wangu nao endelee kufanya kwamba waamini wetu wengi wajiandae vizuri wanapoenda kwenye maazimisho hayo, na neno la Mungu linalotumika na linalofafanuliwa katika kila azimisho la kiibada walizingatie vizuri, kwa sababu kutoka hilo hata wao watapata ujumbe utakaoweza kuwasaidia katika maisha yao. Katika kipindi kijacho tungependa bado kuendelea kufafanua kidogo kuhusu mwaka wa kawaida wa kiliturujia, na kwa wakati huo hasa tutaelezea masomo yake yanapangiliwa vipi, hayo ambayo tunayotumia katika hicho kipindi cha mwaka wa kawaida wa kiliturujia.
Kuna swali hapa baba la upendeleo sana.
Karibu.
Anasema anaitwa Baba Geoffrey, anauliza amesikia neno damu azizi. Sasa anatamani kufahamu neno azizi lina maana gani?
Basi hilo azizi tuseme kuna wakati mwingine hata watu kwa makosa wanasema kwa mfano damu takatifu. Damu takatifu katika desturi na mapokeo ya kanisa kitu kama hicho hakipo, hakipaswi kisemwe hivyo. Hakuna holy blood, ila kuna precious blood. Hiyo precious, neno hilo la Kiingereza ndilo linalomaanisha Azizi, yani kitu chenye thamani kubwa.
Azizi.
Na hiyo damu tunasema ina thamani kubwa kwa sababu ndiyo iliyotukomboa. Yesu alipomwaga damu yake ilikuwa kielelezo cha mapendo makubwa ya Mungu kwa mwanadamu, lakini ndiyo kwa tendo hilo hata sisi wanadamu tumekombolewa, na ndiyo maana tunaita ni damu azizi, precious blood of our Lord Jesus Christ tunasema kwa Kiingereza.
Haya, asante Baba, tukushukuru sana kwa nafasi ya upendeleo uliotupa kwa kutushirikisha tone hili la upendo, upendo huu wa damu takatifu ya Yesu. Kwa sababu
Damu azizi ya Yesu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii na kwa namna ya upendeleo ambao ameendelea kutukirimia kile inapoitwa leo. Basi tunazidi kumwomba baraka hizo endelee kutumiminia na sisi tuendelee kuzimimina kwa wasikilizaji wetu kupitia katekesi, lakini pia bila kusahau liturujia na vipengele vingine katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa.
Shukrani kwa wapendwa wasikilizaji, lakini pia shukrani kwenu watangazaji, akiwemo Mheshimiwa Nemes ambaye anazidi kutuweka kupeleka mafundisho hayo katika ile mitandao ya kijamii.
Tukushukuru Baba, tukutakia utekelezaji mwema wa majukumu mengine.
Asanteni na watakia ninyi wote heri na baraka zake Mungu.
Amina.
Asante sana.
Asante.